Msimu wa kilimo uliopita mbolea ilipatikana kwa shilingi 120,000 hadi 160,000 kutegemea na eneo husika. Sasa hakuna tena kilio baada ya serikali ya awamu ya sita kutatua kero na changamoto za upatikanaji wa mbolea kwa kuweka ruzuku inayomwezesha mkulima kununua mbolea kwa shilingi 70,000 tu baada ya kusajiliwa katika mfumo maalumu. Miongoni mwa wanufaika ni wakulima wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora.
Nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mpango mzuri huu wa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbolea ya ruzuku nchi nzima. Waliojiandikisha mpaka sasa hivi walikuwa ni 17,566 na wakulima waliopandishwa kwenye mfumo ni 17,144 mpaka leo tunapozungumza. Nishukuru sana, mpaka sasa hivi sisi tumeshaanza kupata mbolea na tangu wiki iliyopita mbolea sasa inakuja kwa wingi na mimi napita vijijini. Kwa kweli wakulima wanafurahi na wanatoa shukrani sana kwa jinsi ambavyo sasa zoezi hili linaenda. Hakuna kero yao hata moja ambayo haijafanyiwa kazi. Walikuwa wanalalamikia kuhusu upatikanaji wa mbolea, sasa hivi mbolea inapatikana, lakini walikuwa na bei kubwa ya mbolea, sasa hivi mbolea ni ya ruzuku. Lakini ya tatu ni pamoja na kuwa na wanunuzi kwenye mazao ya biashara. Sasa maana yake ni nini? Ni mkulima sasa yeye mwenyewe ahakikishe kwamba namna ya kujikwamua ni yeye kuingia shambani na kuchapa kazi. Hakuna tena kulalamika kuhusu upande wa serikali. Serikali imetimiza wajibu wake kwa asilimia zote.
Makadirio ya uzalishaji tija msimu uliopita wilaya ya Urambo ilipungukiwa na kupata chakula cha msaada kutoka serikalini, lakini msimu huu matarajio yao ni kuvuna zaidi baada ya kupata mbolea ya ruzuku.
Mimi mpango huu wa mbolea za ruzuku nimeona kwamba utakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wakulima, kwa sababu katika kufuatia shughuli zetu za kilimo mwaka jana, misimu iliyopita, kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwa mwaka jana, kwa makisio yetu ya uzalishaji mwaka jana, kwa kweli ilijionyesha kutokana na kwamba tulikuwa tumelenga kwamba kwa mazao yote ya chakula na ya biashara tungezalisha tani ambazo zipatazo 126,000. Tukaja tukaambulia tani 78,000. Na kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula tumekuja kukuta kwamba tuna upungufu mkubwa wa chakula. Sio upungufu mkubwa kivile, lakini kulikuwa na upungufu. Yaani kwa waro kabisa kulikuwa na upungufu tukilinganisha na mahitaji ya chakula, kulikuwa na upungufu karibia kama watani kama 2,000 hivi. Hali ambayo kwa kweli imepelekea mpaka sasa hivi, hata mpaka sasa hivi unaona TFR na NFRA wametuletea chakula ambacho kinapunguza makali ya hizi bei. Kwa hiyo ni ile effect ya kwamba kwa kweli mahindi hayakuwa kuwekewa mbolea vizuri kwa sababu ya uhaba wa mbolea hata na mipunga. Lakini kwa mwaka huu tunatarajia, alhamdulillah, Mungu saidia, kwa mbolea za ruzuku watu wengi wamechangamkia hii fursa, wamelima sana kwa sababu wana matumaini kwamba watapata mbolea hizi za bei nafuu na watawekea mahindi na uzalishaji utakuwa mzuri. Kwa hiyo tunajua mwaka huu uzalishaji utakuwa mzuri na hata tija inaweza kuongezeka. Yaani pale ambapo mtu alikuwa ameambulia mwaka jana kwa hali ilivyokuwa, ukichanganya na ile hali ya hewa ilivyokuwa, kwa kweli mtu aliweza kuambulia hata gunia moja kwenye eka. Lakini kwa mwaka huu tunatarajia tija itakuwa nzuri, watu wanaweza karudi kwenye gunia hata 15, 20, zikawa uzalishaji ukawa mzuri tu. Lakini hata sisi wataalamu wa kilimo tunajipanga pia, tutakuwa tunawatembelea wakulima kuhakikisha kwamba hizi mbolea wanazitumia vizuri, pamoja na kanuni zingine za kilimo zote wazifuate vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuzalisha mazao haya ya kutosha kwa tija. Lakini na swala la upungufu wa chakula pia lisitokeze tena. Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kutuwezesha wataalamu wa kilimo. Tumeletewa pikipiki, angalau sisi maafisa kilimo wote wamewezeshwa pikipiki sasa hivi. Kwa hiyo angalau tutazitumia hata hizo vitendea kazi hivyo kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi. Kwa hiyo tuna imani hata ule wigo wetu wa kutoa huduma kwa wanani utaongezeka. Kwa hiyo tutafuatilia wakulima kwa wingi zaidi wafuate hizo mbinu bora za uzalishaji ili mbolea iweze kufanya kazi ilete matokeo. Na mbolea kweli za ruzuku zimeshaanza kuja na watu wanapokea mbolea. Na msimu wa mvua sasa hivi ndio umeanza, hata mazao yenyewe unayaona ndio yako kwenye hatua ambayo sio kusema kwamba tumechelewa sana kwa kusema kwamba eti ni kuwekea mbolea wala nini. Wengi bado wanaendelea kupanda, wanalima, wanapanda. Kwa hiyo ndio muda wake mwafaka tu, mbolea itakapozidi kuja watachukua.
Wakulima na mawakala wa mbolea wilaya ya Urambo wanaendelea kunufaika na mpango wa mbolea ya ruzuku na kupata uhakika wa kukua kwa uchumi na hata uhakika wa chakula cha kutosha.
Wakulima tunawahudumia sana tu, tunawahudumia mbolea wanakuja wananunua. Tunamshukuru Mungu, tunauza sana mbolea. Kwa kweli wameitikia vizuri wakulima, wamelipokea kwa uzuri kabisa, wanakuja wanafurahi. Kutoka 150,000 sasa hivi wanapata kwa 70,000, wanapata kwa 60,000 wakati mwingine kani. Kwa hiyo wanaitikia vizuri. Tunamshukuru Mungu, baada ya ruzuku hii kuja na sisi tunapata riziki kama wafanyabiashara, tunanufaika kwa kweli, nisiseme uongo.
Mbolea ya ruzuku niliyokuwa nimeandikisha ni mifuko 12 ambayo tayari nimeshapokea, na cha kwanza kabisa nishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa msaada iliyoweka wa kutusaidia, kwa sababu tulikuwa tunanunua mfuko mmoja wa mbolea 150,000. Sasa kwa ruzuku imeleta punguzo kwamba 150,000 napata mifuko miwili. Hilo ndo nashukuru sana kwa kuishukuru serikali kwa msaada kama huo. Ukubwa wa shamba lilivyo kwa msimu uliopita, kwa kweli nilishindwa, sikulima kabisa, nilikwama. Ila msimu huu baada ya kuona ruzuku ndo nimejitahidi nilime kwa mategemeo hayo ya kupata ruzuku. Mavuno ambayo nayotarajia, kama mavuno yatakuwa mazuri, si chini ya gunia 40 kwa hizo ekari mbili.
Tunashukuru serikali kutuletea mbolea ya ruzuku. Kwa kweli mbolea mwaka jana tulishindwa hata kulima, mbolea ilikuwa bei kubwa. Sasa hivi mwaka huu tumeletewa na serikali kwa kweli mbolea ya ruzuku. Tunashukuru sana. Mungu amjalie Mama Samia.
Kupitia maafisa kilimo, wakulima wa Urambo sasa wanaelewa umuhimu wa matumizi sahihi ya mbolea, ambapo wilaya hiyo ina wakulima wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara ikiwemo tumbaku, na kujiwekea malengo ya wilaya kuvuna tani zaidi ya 128,000 kwa mazao ya chakula msimu huu.